Ni kweli tutakuwa na presentation kuonyesha hiyo picha, lakini wananchi kule nje wanachotaka ni kuona wanalipwa fidia. Hiyo ndio bottom line. Mtazungumza maneno yote hapa na ufundi wa kuyaeleza, lakini kama hakuna hela inalipwa kule kwa wananchi, wananchi wataendelea kuona kwamba huu mradi unachelewa. Mimi maoni yangu ni kwamba ni vizuri yako maeneo ambayo tayari mmeshamaliza, pelekeni kwa Chief Valuer mpate approval, mlipe watu, watu waanze kuona hela kwenye mifuko yao kwamba maeneo yao yamechukuliwa. Hivi mnavyochelewa mnawafanya watu wengine ambao wana nia mbaya ya kutegesha nao waendelee kuongezeka. Mtamaliza eneo A, baada ya muda mtakuta kuna tegesha wengine wapya wamekuja, na mtasema tulishachukua image satellite ya juu mapema, kwa hiyo hawa wanaokuja hatuwatambui. Ndio mtafanya hivyo kwa mujibu wa sheria, lakini ndani watu watakuwa wananungunika. Lakini kama umemlipa mtu ametoka, atakayevamia ni kwa ukaidi wake. Muwasaidie wale watu ambao wanalinda haya maeneo, walinde kwa urahisi na kwa urafiki zaidi. Kwa mfano, mnahitaji hekta 4,000, si ndio? Hekta 4,000. Mmeshafanya eneo fulani labda hekta say 2,800.
2800.
Why? Kwa nini wakati mnaendelea huku kwingine hili eneo ambalo tayari mmeshakamilisha lisiendelee na process ya malipo? Kwa sababu hela ya kulipa ipo.
Ipo.
Sio hela ya kwamba tunatengeneza tukaombe pesa. Pesa ipo na kwenye plani yenu imo. Na ndio maana mmeestablish mpaka bilioni ngapi zile? 30, sio?
30.
Za kulipa fidia zipo. Sasa simuwalipe hawa watu. Mkilipa mna discourage watu wengine kuja. Na actually wale waliolipwa watakuwa mabalozi wenu kwa wengine wanaovamia. Lakini kama hawa hawalipwi, wamepigwa picha, baada ya muda wanaona magari yanapita, kwa akili ya kawaida akitokea mtu mwingine akawapa elimu ya kuwadanganya, wataonekana kama wanadanganywa. Na yule ambaye hajafanyiwa kazi ataonekana yeye ni mjanja. Kwa hiyo ombi langu kwenu ni kwamba cha kwanza, you split the process. Wale waliokamilishwa tuendelee na Chief Valuer, na Chief Valuer tutamuomba na Wizara ya Ardhi, wale waliokamilisha walipwe. Huku tunakoendelea waendelee, na wakiona watu wanalipwa, hope ya kwamba tunalipwa itakuwepo. Vinginevyo tutakuwa tunakaa humu ndani tunazungumza. Hapa nimeona kwenye plan kwamba hii itakamilika mpaka Januari 2020 na ngapi ile na tatu, sio?
Yes.
Maanake you have another miezi mingapi mingine?
Ni mitatu.
Mitatu. Another quarter. Tuko kwenye zoezi tu la kupigana picha na kupigana story nyingi. Hapana. Hapana, yani ni muhimu kwamba hawa wengine ambao wameshaanza, nilidhani inatakiwa iwe ongoing kama ambavyo mnavyochimba mnafanya exploration. Si mnafanyaga hivyo? Kwani ukianza kuchimba unaacha kufanya exploration? Na hapa endelea na zoezi lako, lakini wale waliokamilisha walipo hela yao. Kila mtu awe na cha kwake mfukoni. Watu wa Ngara wamesubiri huu mradi kwa muda mrefu, si ndio jamani? Hilo ni muhimu sana na nilidhani lifanyike mapema, nipate plani kwamba noti ya kwanza inaingia lini kwenye mfuko wa mwananchi wa Ngara, lini. Kitu kizuri ni kwamba eneo hili linazungukwa na milima. Milima ni mali ya serikali. Kwa hiyo hakuna mzigo mkubwa. Na kitu kizuri ni kwamba wenyeji wa maeneo haya, Ruinyana, Bugarama, sijui wapi, wanatamani huu mradi uanze. Mbunge wao mwenyewe kila siku anatamani mradi uanze. Mkuu wa wilaya mwenyewe amekuwa mbogo, anatamani mradi. Rais mwenyewe anatamani kuona huu mradi unaanza. Kwa hiyo hakuna mtu anataka mradi uchelewe. Sasa na sisi tuonyeshe indication kwamba tunachotaka ni kuona mradi unaanza, watu waanze kulipwa mara moja wale ambao zoezi limekamilika. Tusisubiri wengi kwa sababu tunatengeneza backlog unnecessarily.